Mwangimba ni mwanaume anayependa sana maisha mazuri. Yeye ana miaka 40 na mke wake ana miaka 33. Mke wake anaitwa Lydia na wote ni wafanyakazi. Siku zote wamekuwa wakiishi maisha ya furaha na ya kuonyeshana upendo sana. Waliishi hivyo kwa muda mrefu na pia ikafika mahali Mungu akawajalia kupata watoto wazuri, watoto wanne. Miaka iliendelea na walifurahi sana kuwa na watoto wao. Ilikuwa ni familia yenye furaha sana. Walifurahi kuwa na wakati pamoja, wakicheka na kucheza, na wakati mwingine walikuwa wakitembelea sehemu mbalimbali. Kila asubuhi, Mwangimba pamoja na mke wake huwasindikiza watoto wao kuelekea katika gari la kuwapeleka shuleni kwao, na kisha baada ya hapo yeye na mke wake huelekea kazini kwao. Hayo ndio yalikuwa maisha yao siku zote, wakifurahi pamoja. Ikafika wakati mmoja Bwana Mwangimba akapata uhamisho wa kikazi kuenda katika mkoa mwingine tofauti na ule aliokuwa akiishi na familia yake. Hapo ndipo maisha yalipoanza kubadilika. Ingawa ilihuzunisha, lakini hawakuwa na jinsi. Ilibidi wamuage baba yao kuelekea kwenye kazi yake mpya huko katika mkoa mwingine alikohamia. Watoto walisikitika, lakini aliwafariji na kusema, nitakuwa nakuja kuwasalimia na nitakuwa nikiongea na ninyi katika simu ya mama yenu. Basi walimuaga naye akaondoka zake. Lakini hiyo ikawa ni tofauti. Siku zote mama alikuwa akijaribu kuwapa furaha ile ile watoto wake waliokuwa wakiipata baba yao alipokuwepo. Lakini baba kila anapompigia simu na kutuma meseji, baba alikuwa hajibu zile meseji. Ilikuwa ni kimya, ila mama aliwafariji watoto wake ya kwamba baba ni mzima na anawasalimia. Wakisema tunaomba tuongee naye, mama aliwapa sababu nyingine, lakini moyoni mwake alihuzunika akijua kabisa mume wake hataki kuongea nao na wala hataki kujibu meseji zake. Basi maisha yaliendelea hivyo. Alijitahidi asubuhi, mchana mpaka usiku akimtafuta mume wake katika simu, lakini bado mume wake alikuwa hajibu meseji zake na wala simu zake alikiziona wala alikuwa hapokei. Alikuwa hivyo mpaka anapitiwa usingizi, akiamka asubuhi anakwenda kazini. Maisha yakaendelea hivyo, maisha ya ukimya kwa muda wa miaka 3.5. Ilikuwa ni kipindi kigumu sana kwake kuwa na maisha ya upweke na ukimya bila kuongea na mume wake kwa kipindi chote hicho cha miaka 3.5. Lakini wakati huo mume wake Mwangimba alikuwa yuko akiendelea kustarehe kule. Alipata mwanamke mwingine na akawa akistarehe naye kama mke wake. Wakati huo alikuwa hataki kuwasiliana na mke wake kwa sababu anajua hawezi kumwacha. Ameshamzalisha tayari watoto wanne, hawezi kupata mtu yeyote wa kumwoa. Tayari anamuona kama vile amezeeka. Basi akaendelea starehe zake na mwanamke wake kule katika mkoa mwingine. Maisha yaliendelea hivyo, lakini ikafika mahali akaona katika mtandao wa Instagram mke wake ametoa status akiwa anavalishwa pete. Yeye alipokuwa ofisini aliangalia simu yake na kukuta tukio hilo lililomshangaza sana. Alishangaa sana, inakuwaje? Inawezekana vipi? Huyu ni mtu mzima tayari ana miaka 33 na ana watoto wanne. Inawezekanaje akapata mtu wa kumwoa? Inakuwaje jambo hili? Alishtuka sana na alisikitika. Akawa akiwaza. Alipofuatilia na kuchunguza tukio hilo, aligundua kuwa huyo kijana aliyekuwa akimvalisha pete mke wake ni mvulana ambaye anajiweza na nyumbani kwao ana uwezo mzuri sana. Basi ikazidi kumuuma sana roho. Inawezekanaje mke ambaye nilijua ameshazeeka na hana tena thamani yoyote kwa sababu ana watoto wanne, leo anapata mtu wa kumuoa?
Jambo hili lilimshangaza sana. Akaanza kuona ni bora amrudie mke wake. Ilimuuma na akaona bora amrudie, lakini nitaanzaje kumrudia ikiwa yeye anataka kuolewa? Akawa anapanga plani jinsi gani ya kufanya mke wake aachane na huyo kijana. Akasema, ni bora niende nikalazimishe anipe watoto. Najua kwa vyovyote hatokubali kunipa watoto. Kwa hiyo itakuwa ni mbinu nzuri ya yeye kuachana na huyo kijana. Basi akawa anaangalia namna gani ataweza kuwaachanisha yule mke wake pamoja na yule kijana. Lakini hapo alikuwa amejifunza jambo. Alijuta na kulia sana. Alishirikisha watu na kusema, nimefanya vibaya. Sikutaka mawasiliano naye nikijua wazi hawezi kwenda kokote, na hata akiondoka atanirudia tu, na mimi nikimfuata atakubali tu kwa sababu ana watoto wanne. Hili limekuwa ni fundisho kwa wanaume wengine ambao mara nyingi huwatelekeza wake zao wakidhani kwamba hawana thamani kutokana na maisha wanayopitia kwa wakati huo. Mke wake alikuwa akiendelea kusomesha watoto wake kwa kuwa yeye alikuwa na kazi, na yeye wakati ule alikuwa kazi yake akijenga, lakini sasa alimwachia jukumu lote mke wake. Alijuta sana. Hivyo alipanga ikifika asubuhi tu atapanda gari na kwenda kurudi kule kwa mke wake ili akawafuate watoto wake, na hiyo itakuwa ni mbinu nzuri ya kuachanisha yule kijana na mke wake. Hebu tuangalie sehemu itakayofuata ili tujue nini kitafuata baada ya yeye kwenda kule.
Kwa heri.
Usikose, fuatilia sehemu inayofuata. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa.